Kwenye Agano la Kale ile Spirit of God wakatafasiri roho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na hiyo Spirit of God katika Agano Jipya wakatafasiri roho wa nani?
Wa Mungu.
Simuone hicho kitu eh?
Ndio.
Lakini ni kwa English haina tatizo lolote, lakini kwa sababu tunaelewa tukisema roho ya Mungu, roho wa Mungu ni kitu kile.
Kile kile.
Sasa tumeshapewa comparison hapo kwamba roho yako ndio inajua mambo yako wapi, na roho ya Mungu inajua mambo ya nani?
Ya mwenyewe. Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo ni si mtu mwingine, ni roho ya Mungu, maana alituumba kwa mfano wake. Sasa jana no, sabato ya juzi, no, ya jana, yani Jumamosi iliyopita tulijifunza haya yote, ila isema tukuigusia, ni sema ndio kuigusia tutapoingia leo. Ila tulikuwa tumejifunza waasisi wa SDA, Seventh Day Adventist, waliamini roho ni nani? Tushapita nyaraka. Sasa naomba twende kwa haraka haraka katika nukuu ambazo zilibakia. Tuliona katika waasisi Ellen anasema hivi, nimeagizwa no. Ehe. Wanachukua viwango ambao wameangukia katika mauti, wanapaswa kuongea kupitia kuyachapisha maandiko Naomba tuanze kuchapisha eh?
yao.
Bwana asifiwe. Fanyeje? Tuchapishe. Nimeagizwa kwamba sauti zao zinapaswa kusikiwa. Nimeagizwa kwamba sauti zao zinapaswa kusikiwa. Wanapaswa kutoa ushuhuda wao wa kipi kinaunda ukweli wa wakati Huu.
huu.
Hii nukuu ziko hapa Preach the Word, page ya 5, The Counsel to Writers and Editors, page ya 31, para ya pili. Sasa tushaangalia kwa Uriah Smith. Sasa naomba tuende kwa haraka haraka sababu muda ni mchache. Twende kwa hili swali, twende hapo tulisoma. Chukua tu hii hapa. Nafikiri tuanze tu na hili swali. Huyu ni JWW anauliza kwa Uriah Smith, je, tuelewe kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, mtu sawa na Baba na nani?
Mwana.
Wengine wanadai kwamba ni hivyo, wengine wanadai kwamba si Hivyo.
hivyo.
Haya. Answer. Sasa tena kwenye Kiswahili haraka haraka. Anasema hivi, maneno Holy Ghost ni tafasiri kali na isiyopendeza. Inapaswa kuwa Roho Mtakatifu, sawa eh? Hagion Pneuma. Sasa kwenye hapa nimeweka tu Roho Mtakatifu ili watu waelewe, lakini wenyewe wanatumia roho kila mahali. Roho huyu ni roho wa Mungu na pia ni roho wa nani? Wa Kristo. Roho akiwa ni yule yule, iwe anatajwa kuwa wa Mungu au wa Kristo. Lakini kuhusu roho huyu, Biblia inatumia maneno ambayo hayawezi kupatanishwa na wazo la kuwa yeye ni nafsi kama Baba na nani?
Na Mwana.
Badala yake huonyesha kuwa ni ushawishi wa kimungu kutoka kwao wote wawili, chombo kinachowakilisha uwepo wao na ambacho kupitia hicho wana maarifa na nguvu katika ulimwengu wote wanapokuwa hawapo kibi. Simekaa vizuri hiyo? Sikia sasa. Kwa mfano, tuende kwa haraka haraka tu, lakini kwa kawaida hutajwa kwa namna inayoonyesha kwamba hawezi kuwa nafsi. Tuanze tumwona. Vipi? Sio kwa uwepo wa mwili bali kwa roho wake. Katika mojawapo ya mafundisho ya Kristo, Yohana 14 na Yohana 16 mpaka Yohana 16, roho huyu anafananishwa kama mfariji na kwa namna hiyo hutajwa kwa viwakilishi vya nafsi kama yeye, wake na ambaye. Iko hivyo eh? Lakini kwa kawaida hutajwa kwa namna inayoonyesha kwamba hawezi kuwa nafsi kama Baba na nani?
Mwana.
Kwa mfano, mara nyingi husema kuwa anamwagwa, anamiminwa, lakini hatuwahi kusoma kwamba Mungu au Kristo wanamwagwa au anafanyaje?
Kumiminwa.
Huu ufahamu ni kwa sijasoma hii nukuu, ndio ufahamu wangu wa zamani. Nimesoma nukuu nikasema kumbe naungwa mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa unasoma neno alafu mashahidi, wingu la mashahidi liko nyuma yako ni jambo jema. Kama angekuwa nafsi, isingekuwa ajabu kwake kuonekana katika umbo la mwili. Hata hivyo, anapoonekana hivyo, jambo hilo hutaja kuwa la kipekee. Hivyo Luka 3:22 husema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa umbo la nini?
Mwili.
La kiwiliwili. Hapa nimetumia neno tafasiri si nzuri, kama nini? Ua. Lakini umbo hilo sio la kudumu, kwa maana siku ya Pentekosti alionekana katika umbo la ndimi zilizogawanyikana kama za nini?
Za moto.
Za moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema anawageuza watumishi wake kuwa mwali wa nini? Au malaika kuwafanya kuwa nini? Roho, spirit. Kwa hiyo na kingine, ukiangalia huduma yote ya roho, ukisoma ile Danieli, no, kitabu kile cha kinaitwa Ezekiel sura ya kwanza na sura ya 10, utaona kuna viumbe wale wangapi? Wanne. Alafu ndani yao kuna roho inawaongoza, lakini wanaonekana nani? Si malaika.
Ila kuna roho inafanyaje? Wanapotaka kwenda inafanyaje? Wanaenda, sababu Mungu mwenyewe kwa roho wake anaongoza malaika, kwa roho wake anaongoza wanadamu.
Wanadamu.
Sasa sio kusema kwamba roho ni malaika. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Ni kama wewe roho wa Mungu akikuingia ndani yako ukanena, wewe unakuwa roho. Ila ni roho ya nani?
Ya Mungu ndani ndani yako.
Imeingia ndani Kama ilivyoingia kwa Agabo, naye akanena akasema mtu huyu akienda Yerusalemu anapigwa mshipi, anafungwa huyu. Kwa maana Mungu alinena kwa roho kwa nabii. Tulisoma maandiko hayo. Sasa tujue tukachanganya. Sasa katika kwa Waggoner, huyu ni JH Waggoner, kuna EG Waggoner, huyu ni baba yake. Kitabu cha EG Waggoner nitakuja kufanya presentation. Kuna ujumbe unaitwa ujumbe wa Minneapolis ambao ulishuka mwaka 1888 ndani ya kanisa la Sabato. Huo ujumbe ndio ulikuwa unawatoa Sabato katika roho, katika mafungamano ya kisheria ya Torati. Sawa sawa eh? Kuwaleta katika neema ya nani? Ya Kristo. Si kwamba sheria iondolewe, lakini walifundishwa namna ya roho ya sheria, lakini walikataa ujumbe, mpaka leo wamekataa, wako gizani. Na ni bonge ya message ambayo ukiisoma unasikia moyo wako unawaka ndani yako. Ellen White alisema wakati ujumbe unapresentiwa mwaka 1888 alisikia fiber za mwili zinawaka, kwa sababu unajua nabii katika kanisa lao Yeremia walikuwepo kina Jones na Waggoner ambao Mungu aliwavuvia. Hao na walizuia Sunday Law Marekani mwaka 1888 mpaka 89. Uliza, nenda kasome kina G Waggoner, kina Jones, huyu anaitwa Jones, hata mwanangu nimeita Jones kwa sababu hiyo. Jones alikuwa ni very smart boy, kijana mdogo ambaye nikiona vijana kina Kevin, kina Nelson na kina Shayo hapo na Jonas nasikia raha kwa sababu ni vijana wadogo, wazee kama Uriah Smith na kina James White hawakuona ufunuo kwa wale vijana. Bwana asifiwe. Lakini ni vijana ambao walisimamisha ujumbe wa Mungu wa kipekee na wameandikwa katika encyclopedia ya Marekani, watu ambao walisimama kuipinga Sunday Law kwa hoja mpaka maseneta wa Marekani wakashindwa, Sunday Law ikapita ikashukwa chini. Na wakati huo utatu ulikuwa umechachamaa Marekani, maana ile sheria ya Sunday Law ilikuwa inasema mtu yeyote ambaye ataukufuru utatu na atafanya kazi Jumapili, kosa la kwanza atalipa paundi, ilikuwa ni kama paundi 50. Kosa la pili utapigwa chapa ya bia hapa na kulipwa faini, na kama una faini una jela. Na kosa la tatu utauawa. Haya ni maneno yaliyopitishwa wapi? Marekani. Na wakati huo kanisa la SDA lilikuwa linapinga nini? Utatu. Sasa fikiria, wakati wako busy kupinga utatu na kupinga Jumapili, wakitukuza Sabato, makanisa ya Jumapili na serikali wakaungana kuweka sheria ya kupinga nini? Ya kuwatia nguvuni wapinga nini? Utatu, na ambao wanafanya kazi Jumapili. Ninaye katika kitabu cha Last Day Event cha Ellen G. White anaandika namna wa kanisa wa Sabato watawezaje kuishi wakati wa Sunday Law. Sasa kumbe leo ukiona leo vuguvugu la kupinga utatu linainuka, basi tambua kwamba mnyama naye atasimama na serikali za dunia wakiweka sheria ya utatu na sheria ya Jumapili. Angalia mwaka 2015 katika COP 21 nini kilipitishwa? Nini kilipitishwa? Fundisho la utatu lilipitishwa katika kuwa ajenda ya mazingira ya dunia, na Jumapili ikapitishwa kuwa ajenda ya pumziko la mazingira duniani. Why? Sifuatilia hapo nyuma, nini kilianza? Vuguvugu la kupinga utatu ndani ya kanisa la Sabato lilianza kushamiri kuanzia mwaka 2000, likaanza kuota hapa nguvu mwaka 2010 kuelekea 12 na 15, dunia ikasimama ikakubaliana, no, mwaka 2000, mwaka 2000 katika mkutano wa Interface kule Assisi, Italia, Pope Yohana Paulo wa Pili akaita viongozi wote wa dini kule Assisi kufanya kongamano la amani. Kaangalia mkutano wa Assisi mwaka 2000 ilifanyika nini? Walikubaliana katika key two key moja, kumfanya Pope kuwa overseer wa dini zote. Tatu, kueliminate, kuwaondoa wote ambao wanaitwa fundamentalist. Sasa ingia kwenye dictionary, fundamentalist ni nani? Ni wale utakuta ni wale ambao wanashika mkazo mkali wa sheria. Uongo kweli? Someni kama hiyo lugha inakaa nifiko na nyinyi wasome. Fundamentalist. Ndio maana Pope Francis kabla hajakufa, wakati yuko kule Turkey, akakubaliana na Erdogan na akaunga kuwaondoa magaidi ambao wanaitwa fundamentalist, na walikubaliana kwamba kila kanisa, kila dhehebu, kila dini ikapambana na fundamentalist. Angalia kule Saudi Arabia, Katari wana, na pamoja no Saudi Arabia, UAE na nchi za Kiarabu zinapambana na Muslim Brother au si Waislamu wenzao.
Sababu Muslim Brotherhood wana itikadi kali, lakini nchi za Kiarabu zinapambana nao. Huo ni mkataba wa asisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati ule watu wanasimama kuinuka kuquestion fundisho kuhusu Mungu na vinginevyo, dunia ama ibilisi halali naye anainuka kutunga sheria za kukabiliana nao. Bwana asifiwe. Kwa tunaenda katika wakati wa mwisho na fundisho la utatu. Wasabato leo wameingia katika utatu, hawajui bayana kwamba kuingia katika utatu hata wao kupinga Jumapili ni kazi bure. Maana Jumapili inatukuza nini? Utatu. Na wao wamechukua nini? Utatu. Na interface kuanzia ule mwaka 1978 waliungana Wakristo wote kwamba wanaokiri imani moja ya nini? Ya Utatu Mtakatifu pale Nairobi, Kenya. Kwa hiyo wewe kama uamini utatu, wewe si nani? Si nani? Si Mkristo. Sasa Mungu leo anainua vijana hapa. Bwana asifiwe. Ambao wanasimama kidete kutoka Jumapili, kutoka Jumamosi, kutoka upaganini, wanasimama kidete kumtangaza Mungu huyu mmoja. Rafiki yangu, ufalme wa Mungu umekaribia, na watasimama wengi kule India, watasimama wengi kule China, wengi Marekani. Na kabla China ijaingia katika komunisti, nini kilisimama? Fuatilia China mwaka 1844 mpaka 89, nini kilitokea? Utaona waliinuka vijana wakajitangaza, sisi ni wadogo zake Yesu, tunashika Sabato na amri 10.
Ya Mungu.
Uingereza, Ufaransa na serikali ya China iliungana kuwaeliminate wale wote, maana walikuwa tayari wanaenea China na wanasema kwamba kama ingeachiwa leo China yote ingeshika Sabato. Na nini walikipinga? Walipinga utatu, wakasema Mungu ni huyu, hiyo ni China, wakawaeliminate wote.
Mmoja.
Hiyo ni by history. Ni kitabu cha Siri ya Uasi nimeandika history sehemu ya 3. Kwa hiyo mambo haya hayaji kwa ajali, na msifikiri kama mko kwa nini hapa kwa ajali, mpo kwa kusudi la Mungu. Labda mchukulie kanisa ni mzaha, labda mchukulie ministry ni mzaha, mpo kwenye kusudi la nani? La Mungu. Na kama huyu Mungu mmoja unamhubiri na umwamini na humtii, utakuwa unaujua ukweli na watu sasa hivi wanapigwa muhuri wa nani? Wa Baba.
Mungu.
Kwenye King James Version 14 Ufunuo mstari wa kwanza, wale 144,000 walionekana wana jina la nani? La Mungu Baba katika paji la nini? Kwenye King James Version, lakini kwenye Kiswahili imetumia Baba na nani? Na Mwana. Kwa hiyo watu, kwa nini upigwe muhuri wa Baba? Kwa sababu dunia imeacha kumtambua Mungu huyu. Shema Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana huyu. Hiyo ni shema ambayo Kristo aliimba na mitume wake waliimba, nasi tunapaswa kufanyaje? Kupiga kelele, sema Masawe, leo bila lako ni hilo hilo tatu na wengi zako na wenzako. Utatu tatu, hapana. Mungu alisisitiza. Ndio maana kule Israeli ulikuwa ukikufuru jina la Mungu ukiingiza miungu mingine uliachwa salama? Si uliuawa? Na watu ambao wanakataa watakuwa na miungu wategemea kuua. Ndio maana kusoma 25:31 Yeremia, watakuwa wao na Bwana watakuwa nini?
Wengi.
Ni wengi. Sasa fuatilia leo wanaoshika utatu ni wachache.
Wengi.
Na kusoma ile Malaki sura ya 3 kuna makundi mangapi? Matatu. Makundi mawili yatakatiliwa mbali ambayo ni makubwa. Kundi moja dogo ndilo litaletwa katika ufalme wa Mungu. Na Mungu anasema hivi 12:32 Luka, soma haraka. Watu wanajua kwamba mkiwa wengi, oh, kanisa lenu linakuwa wachache. Wingi wa watu si kigezo cha imani ya kweli. Soma andiko.
Anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Inasemaje? Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu Kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ninyi nini?
Ule ufalme.
Ambao ni kundi gani?
Kundi dogo.
Kundi dogo. Mungu angalie wingi. Sasa angalia katika hii hoja ya wangu, na je, anasemaje kuhusu Mungu? Anasema hivi, sisi si tu kwamba tuko tayari, bali pia tunatamani kuliacha jambo hili pale pale ambapo neno la Mungu linapoliacha. Kutoka humo tunajifunza kwamba Roho wa Mungu ni nguvu ile kuu na ya ajabu itokayo katika kiti cha enzi cha ulimwengu na ambayo ndiyo mtendaji mkuu katika kazi ya uumbaji na ya ukombozi.
Mbozi.
Bwana asifiwe. Kwa wao pionia waliacha pale ambapo andiko limeishia, wakafanyaje? Sasa leo tunaongeza na kupunguza, tunaongeza lugha nyingine ngumu ngumu. Anasema tena kwenye tafasiri hapa tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, pia ni Roho wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Jane N. Lafba, huyu kidogo amuoe Ellen G. White baada ya James White kufa. Alikuwa na Alikuwa ni kijana mmoja shupavu, ameandika vitu vingi sana kuhusu utatu. Lakini Roho wa Mungu alisema Ellen White haolewi, ana kazi kubwa ya kufanyaje? Akaenda Australia. Na pia kuolewa na kuoa lazima pia umuulize nani? Yeremia aliambiwa kwamba hautaoa. Maana na kupitisha katika wakati mgumu, hakuoa. Alikufa mseja. Ezekieli aliambiwa hivi, kijana Ezekieli kaoa tu ndoa changa tu, kumbe mke wako atakufa. Wewe umeoa tu umekamia una mwezi huu miwili tu, unataka Mungu vipi tena eh? Akaambiwa mke wako atalala, maana nakupa wajibu mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu akimlaza mkeo utamkuta wapi? Kule. Rafiki yangu mmoja akaniambia, Masawe, mimi nitaenda kuoa mbinguni. Ila sasa hivi kashaoa. Alikuwa amechachamaa kiimani, mwili ukawaka, au sio? Maandiko yanasema kwa habari ya zinaa kila mtu awe na mke Lakini katika mazingira haya umuulize Mungu mara mbili mbili.
Wake.
Bwana asifiwe. Unaweza ukaoa na ukafanywa usirejee wapi? Kanisani. Rutu aliongozwa na mke wake mpaka Sodoma, na mke wake akuokolewa, aliachwa. Uongo kweli? Na watoto wake wakapata roho chafu kule Sodoma na Gomora. Kwa hiyo unaweza ukajiingiza katika ndoa na ukajikuta upo kubaya zaidi. Sisemi msioe, lakini muwe waangalifu.
Angalifu.
Muwe waangalifu vijana, muwe waangalifu sana. Anasema hapa huyu J.N. Lafba, tunajifunza kutokana na maneno haya kwamba tunapozungumza kuhusu Roho wa Mungu, kwa hakika tunazungumzia uwepo wake na nguvu Zake.
zake.
G.A. Butler kwenda kwa J.H. Kellogg. Huyu alikuwa pia ni kiongozi wa General Conference. Kellogg huyu ndo aliingiza utatu ndani ya SDA. Ukisikia uasi wa kwanza, alfa ya uasi. Vingine na wachanganya kidogo wageni wa imani hii. Alfa ya uasi ni Kellogg. Huyu ndo aliingiza Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ellen White alimkemea na akajitenga huyu na akanyakua kitengo cha afya cha kanisa cha Battle Creek. Na leo ukienda kwenye supermarket kuna bidhaa zinaitwa Kellogg. Ushaziona? Ni huyu nyanya za kopo, karanga, na ni nzuri kwa afya. Kellogg huyu. Na kuna mwingine alikuwa miongoni mwa hawa, ndo alikuja akafungua chuo cha uchawi kikubwa pale Marekani. Sababu Ellen White alimuonya, alikuwa anafanya mjadala na hawa wana mizimu hawa. Wana nini? Mizimu. Mtu anakuja pale anasema mimi analeta mtu aliyekufa. Unazungumza naye. Sasa jamaa akapiga masuala ya wafu ya wafu, wakaambia wewe hujui kitu. Njoo sasa kwenye hekalu letu tukuonyeshe kwa mfano. Wewe tunapinga kwamba wafu wakifa wamefanyaje? Ellen akamwambia usiende huko. Mungu amenionyesha usiende huko katika hilo hekalu kwa sababu ukienda kule utapata mvuto wa ajabu. Akasema mimi na Mungu bwana. Akaenda. Aliitua watu waliokufa vile vile alikuwa anawafahamu na wanaongea vile. Alishawishika, akatoka mle akasema, ili fundisho unalofundisha si kweli. Kumbe watu wale ambao wamekufa nimewaona humo ndani. Na wakati anatoka Ellen akamwambia wale waasisi wengine, akamwambia simama jamaa mwenzetu hapo amezungukwa na lundo la mapepo na hata kaa sawa. Na kweli ndio amekuja kufungua chuo cha uchawi Marekani. Kwa hiyo wale ambao walianza kiimani inawezekana wakaja wakawa tofauti. Kellogg akaenda kwenye utatu, yule jamaa akaenda kwenye uchawi. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunapokuwa tunahubiri hapa na haya maandiko tunasoma, inawezekana kesho tukawa watu tukawa magwiji wa uchawi. Rafiki yangu mmoja Alex, kwa hiyo alikuwa ananihubiri masuala haya pale Magomeni Church kuhusu Mungu, nilikuwa namuuliza ndio nahangaika ku comparison imani ya utatu. Inanichanganya nikiwa bwana mdogo. Ananipa mambo ya roho na bita sielewi. Leo Alex amekuwa mganga wa nini? Wa kienyeji. Maana aliingia madawa ya sanitarian, kwanza kuuza kwa mabilioni ya hela. Unajua Mungu alitupa ujuzi tu, tusifanye biashara. Wewe mtu unatengeneza kitunguu saumu na maji pale katika tano, unamuuzia mtu milioni ngapi? 3. Ile tulipewa ile huduma kwa ajili ya kuwasaidia watu katika hoja ya nini? Ya afya. Mwisho akaingia kwa Wasukuma kule, si msomo wapi, wakasema kwamba wanamuonyesha kwamba kuna miti mingi ambayo wewe huna macho ya kuona, ipo miti ambayo ni hatari, inatibu magonjwa. Wewe tukupake dawa ya macho uone vitu moja kuviona. Mpaka leo ni mshirikina mkubwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, inawezekana ukajikuta roho wa Mungu anafanyaje? Ndio maana unatakiwa umjue roho wa nani? Roho wa Mungu, ili akukalie uanze kufikiria kama nani? Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo lazima tutazari. Mungu anakaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu kama mfariji na kama mkemeaji. Hasa zaidi kama mfariji. Tunapokuja kwake tunashiriki naye kwa maana hiyo, kwa sababu Roho hutoka kwake, kutoka kwa Baba na kwa Mwana. Sio nafsi inayotembea kwa miguu au kuruka kama kiumbe halisi kwa namna ile ile kama Kristo na Baba walivyo. Angalau kama ni hivyo, basi hilo liko mbali kabisa na ufahamu wangu wa maana ya lugha au maneno. Mtoto wa Ellen G. White, C. White kwenda kwa H. W. Carey anasema hivi: kauli na hoja za baadhi ya wahudumu wetu katika jitihada zao za kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kama alivyo Mungu Baba na Kristo mwana wa milele zimenichanganya na wakati mwingine zimenifanya nihuzunike. Mwalimu mmoja maarufu alisema tunaweza kumchukulia kama yule anayeshughulikia mambo hapa duniani. Mkanganyiko wangu ulipungua kidogo nilipojifunza kutoka kwenye kamusi kwamba moja ya maana ya neno nafsi ni sifa. Ilielezwa kwa namna ambayo ilinifanya nihitimishe kwamba huenda kukawa na nafsi bila kuwa na umbo la kimwili. Bwana asifiwe. Kwa lugha yao ya wakati ule ambalo Baba na Mwana wanalo. Kuna maandiko mengi yanayomzungumzia Baba na Mwana na kukosekana kwa maandiko yanayozungumzia kwa namna ile ile kazi ya pamoja ya Baba na Roho Mtakatifu au ya Kristo na Roho Mtakatifu kulinifanya niamini kwamba Roho asiye na ubinafsi, yani ile umbo kibinafsi wa nafsi, alikuwa mwakilishi wa Baba na nani na Mwana katika ulimwengu wote, na kwamba ni kupitia Roho Mtakatifu ndipo wanakaa mioyoni mwetu na kutufanya kuwa mmoja na Baba na nani na Mwana.
Na Mwana.
Sasa naomba tukimbie hizo za waasisi twende kwa Ellen G. White kwa sababu muda umeenda sana. Tuangalie maana wa Sabato tuwajua waasisi hawakubali kabisa, wameshawakataa kuanzia mwaka 1928. Sasa tuangalie Ellen White wanaomkubali anasemaje kuhusu roho wa nani? Roho wa Mungu. Na pia nakaribisha mjadala wote, kuna zile nukuu nini nini zote katika somo linalokuja nitazifundisha na zitakuwa zitafunguka, ila tuanze na hizi kwanza. Testimony to the Church. In giving us his spirit, God gives us himself, making himself a fountain of divine influence to give health and life to the world. Kwa Kiswahili, kwa kutupa roho wake, Mungu anatupa nafsi yake mwenyewe akijifanya kuwa chemichemi ya ushawishi wa kiungu ili kuupa ulimwengu wa afya na nini?
Mwenyewe. Na uzima.
Kumbe Mungu anapotoa roho wake anatoa maisha ya uzima wake. Huyu ni Ellen G. White. Anasema hivi, nilianza kule kweli? Sawa. Anasema hivi tena kwenye Kiswahili tu hapa. Hii Ellen White Testimony for the Church volume 9 page ya 189 para 3. Na wamshukuru Mungu kwa neema zake. Tuanze kwenye English hapa. They have one God, one Savior, and one Spirit.
Spirit.
The Spirit of Christ is to bring unity into their ranks. Wamshukuru Mungu kwa rehema zake nyingi na wema na wawe wema wao kwa wao, wana Mungu,
Mmoja.
wana Mwokozi na Roho Si kama Paulo ukisema kuna Mungu mmoja na kuna Mwokozi mmoja na Roho mmoja, huo ni utatu.
Mmoja. Mmoja. Kabisa. Hapana.
Utatu unasemaje?
Mungu mmoja
Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana
Baba, Mwana na Roho. Ellen anasema kuna Mungu mmoja, Mwokozi simple and clear. Anasema tena hapa, hii ni Ellen G. White Review and Herald, Aprili 5 mwaka 1906, para ya 16. Roho Mtakatifu atokaye kwa mwana pekee aliyezaliwa wa Mungu humfunga mwanadamu mwili na nafsi na roho na asili kamilifu ya Kristo ya kiungu na ya nini? Ya kibinadamu. Sasa naomba sikia vizuri hapa, sikia vizuri hapa. Roho Mtakatifu atokaye kwa nani?
Kwa mwana.
Kwa mwana pekee. Huyu mwana pekee aliyezaliwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo Ellen White anaamini Yesu alizaliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sasa anasema tena hapa, Baba alimpa mwana wake roho wake bila nini? Kipimo. Nasi pia tunaweza kushiriki utimilifu Wake.
wake.
Ellen White Great Controversy page ya 477. Sikia tena neno lingine. Hii Ellen G. White Letters ya mwaka 1894 sema Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo aliyetumwa kwa wanadamu wote ili awape utoshelevu, ili kwa neema yake tupate kuwa wakamilifu ndani yake.
Desire, hii ni tena Desire of Ages page 388, nasema hivi: kwa njia ya Roho ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu apokelewaye moyoni kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa nini?
Yetu. Wa milele.
8:1 Warumi, Roho wa uzima, soma.
8:1 Warumi anasema basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Inasemaje? Maliza maandiko.
Anasema mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule,
Wa uzima. Maana sheria ya nini?
Ya Roho wa uzima ule
Roho wa nini? Ule. Soma sheria ya Roho wa uzima ule. Ehe.
Ulio katika Kristo Yesu, Kristo Yesu,
Ulio katika nani? Kwa ina maana ukiwa na Roho wa Mungu unakuwa na uzima wa nani?
wa Kristo Yesu.
Tuko pamoja eh? Si kwamba Roho anakupa uzima mwingine, bali ukiwa na Roho wa Mungu unakuwa na uzima wa nani?
Wa Kristo Yesu.
Sababu Roho ndio uzima wa nani? Roho yako si uzima wako, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa roho ya Mungu ni uzima wa nani?
Wa Mungu.
Na andiko la tumesema kwamba Mungu akitupa roho anajitoa mwenyewe kuwa mfereji eh?
Kwetu.
Hebu soma maandiko haya tuweke vizuri. 5:26 Yohana, soma kwa utaratibu kabisa, maana tushamaliza somo letu. Kama mtu anakuwa na swali urusha mkono. Soma andiko, inasemaje?
5:26 Yohana. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake,
Alivyo ndivyo Alimpa mwana kuwa na uzima.
Nafsini mwake.
Imekaa vizuri eh? Alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Mwake.
Sasa soma 7:38 hiyo hiyo Yohana Takatifu, soma.
7:38 Yohana anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo
Nasemaje? Aniaminie mimi, Mito ya maji yaliyo nini?
hai itatoka ndani yake, Ndani yake.
Ambayo ni uzima eh? Itatoka wapi? Mstari wa 39 nasemaje?
Anasema na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye.
Alisemaje? Asante. Kumbe na maana, kumbe ule mito ya maji ya uzima inapobubujika ndani yako, alikuwa anamaanisha Roho.
Roho.
Kuna maana Roho Mtakatifu ni uzima wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Aliyompa nani?
Mwanaye.
Na naye pia anatupa nini?
Sisi.
Kwa hiyo inakuwa ni nuru kwetu. Ndani mwake ndimo ulikuwemo nini? Uzima. Ile Yohana 1:10 za kutosha. 1:4 Yohana kwamba ndani mwake kulikuwa kuna uzima na ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Kuna maana Kristo ametupa uzima ambao ameutoa kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo Baba na Mwana wanashia uzima huu ambao ni Roho huu.
Moja. Moja.
Simple and clear. Huo ndio umoja wao. Wewe ukiwa na Roho wa Mungu, wewe unakuwa na umoja nao. Hebu nipe andiko hili 17:11 Yohana.
17:11 anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ehe. Anasemaje? Ndiyo. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, uwalinde hawa, Wawe na umoja kama sisi Sasa naenda katika mstari wa 22 hapa.
tulivyo. Anasema mstari wa 22, nami utukufu ule, anasema mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja,
Nasemaje? Anza 23 tu kwa muda. Mimi ndani yao, ehe, ili wawe wamekamilika katika nini?
Katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndio uliyenituma.
Sasa ili Baba na Mwana wawe ndani yetu na sisi tuwe ndani yao ni kwa njia gani? Waraka kwanza wa Yohana 3:24. Soma.
Anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Inasemaje? Ndiyo, ukaa ndani yake.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho alitupa,
Kwa huyo Bwana asifiwe. Kumbe Baba na Mwana wanakaa ndani yetu kwa njia gani?
kwa Roho alitupa.
Sasa kuna andiko moja lile la Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 7 pale kushuka mpaka 10. Wanasema kwamba Baba anakuwa ndani ya nani? Ya Mwana, na Mwana ndani ya Wanasema kwa unaona sasa ni Mungu yule yule.
Baba. Moja tu.
Si unaona ni sawa sasa Baba ndio yuko, Baba ni ile roho, Mwana ni ule nini? Mwili. Ni confusion. Yaani Yesu alikosa maneno kutuambia wakati huo mpaka asubiri mtu mmoja hapa mlamalaji atuambie maneno haya. Yaani mtu analazimisha maneno mengine ambayo mitume walipaswa kuyaweka, si ndio? Lakini hawakuyaweka sababu waliona haya maneno waliotuandikia yanatosha. Sababu msiongeze wala Msipunguze. Neno la Mungu linajitafasiri lenyewe clear. Nafikiri Padri Thomas hapo unanisikiliza vizuri katika ile somo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni maana wanasikiliza na maana nipigie simu. Sasa kwa kumaliza, hii ni barua leta ya 38 mwaka 1996 hivi. Roho ametolewa kwetu bure na Mungu ikiwa tunathamini na kumpokea. Naye ni nini? Ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Anapaswa kuwa msaidizi wetu wa kudumu. Na ni kwa njia ya Roho ndipo Kristo anatimiza ahadi, sitakuacha kamwe wala sitakupungukia.
Kia.
Kwa ina maana anayekuwa ndani yetu ni nani?
Roho.
Kwa njia gani?
Roho Mtakatifu.
Sikia vizuri hapa. Hii ni Becho Januari 15 mwaka 1993 para ya 8 Ellen G. White. Kwa Roho Baba na Mwana watakuja na kufanya makao yao kwako. Ili andiko linasema hivi, Yohana 14:23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hivi Mungu Baba anaweza kaja kwako mzima mzima?
Hapana.
Kama hivi inawezekana kitu?
Pasua pasua.
Kama tu Yesu alipofufuka tu ikawa kivumbi, Walivyomuona tu wakaanguka kama waliokufa. Na maandiko yanatuambia sura ya Baba, mbingu na nchi zinakimbia uso wake. Sasa wewe tu kamwili kako kamekonda, unakula vitu vya ajabu ajabu, Kula sijui nini, ndio unakula nguruwe.
Wanafikia
Alafu unasema Baba ameniingia kwa namna gani? Sababu ukisoma ile 66 kuanzia 17 pale yo Ufunuo, no, yo Isaya, sema wote wanaokula nguruwe, panya na machukizo watakoma, sema Bwana. Sasa kwa njia ya Roho Mungu anakuja kaa ndani yetu. Hii tushaisoma hii huku. Kwa taka hii tumalizie hapa. Hii inaitwa Ellen G. White Education, page ya 132. Na wakati mwingine tutakuja hapa kufanya presentation kuhusu elimu ya kweli. Elimu ya nini?
Kweli.
Ili tujifunze elimu ya kweli. Unajua leo watu wanajua elimu ya kweli ni ya vidato. Hii primary education, Si ndio? Darasa la kwanza mpaka la saba. Form 1 mpaka form 6. Chuo miaka mitatu au miaka minne, anajua tayari ana elimu, Na anatoa na andiko kwamba mshike elimu, mshike elimu usimwache.
Aende zake.
Si inakuwa nukuu pale. Hiyo ongelewe elimu hiyo. Hivi Danieli alisoma elimu, sasa elimu ya Babeli? Kilichomwajiri ni elimu ya Babeli?
Hapana.
Yusufu alisoma elimu ya Misri?
Hapana.
Kilichomwajiri ni elimu ya Misri?
Hapana.
Hii Biblia unaoidharau ni elimu ya kweli.
Na kweli.
Na hakika kama ukisimama nayo kwa ukweli itakuhamisha na itakutoa hapo ulipo. Bwana asifiwe. Utajikuta upo katika majumba ya wafalme. Najua mimi leo nilikuwa nimeitwa E nini inaitwa hiyo? EF. Najua ni redio kubwa sana, EF wananiita pale, wananyenyekea.
Tayari.
Mimi sijasoma kama wao, au sio? Ila kuna maarifa ambayo Mungu amenipa. Bwana asifiwe. Kuna mapadri na maskofu wanapanga semina nifundishe. Wangejua elimu yangu wangekimbia. Lakini kuna kitu ambacho kipo ambacho Mungu anakupa hazina kwa Roho. Alisema hivi, atatoa hekima ambayo hakuna mtu ataweza kushindana nayo. Imeandikwa hivyo? Never. Mitume wa Yesu walisoma wale? Hawakuitwa kwa majumba ya kifalme? Walisema, wow, wamejuaje haya huko hawajasoma? Usijione duni mbele ya mtu wa degree, mbele ya mtu sio na PhD, si master. Usiogope. Ukiwa na Kristo ndani yako, wewe ni zaidi ya PhD. Bwana asifiwe. Elimu ya dunia kwa Mungu ni kama nini? Upuuzi. Na anatoa kwa lile neno ambalo dunia inaona nini? Upuuzi. Maana kwa hilo neno, kwa somo la leo mchana, leo Robin Nelson, lina uwezo kutoa pepo. Njoo na PhD yako toe nini?
Pepo.
Pepo. Unataka mtu una PhD, una jini. Si ndio?
Ndio.
Wewe ni tajiri, mtoto wako ana mapepo. Kuna mtu mmoja tuzarau sana. Akatudharau sana, ninyi hamna kazi ya kufanya. Sisi tumechoka hadi mpaka uso una mapembe. Uso una nini?
Mapembe.
Tunahubiri una njaa. Toka hapo juu utakula wapi eh? Yeye akatudharau sana, hamna kazi ya kufanya.
Kwa hivyo tulikuwa tunaombea watu wa mapepo, sema sisi hatuna mapepo hapa, hii mnaingiza mambo ya Pentecost. Nakwambia akafika nyumbani mtoto wake mkubwa akapata jini hapo hapo, likamlalua na akakemea, likamwambia wewe nini, wewe mpumbavu. Usiku tunaamshwa usiku wa manane kuja kutoa pepo yule, mpaka leo kimya. Bwana asifiwe.
Amen.
Elimu yake na hela yake haikuweza kutoa nini?
Pepo.
Pepo. Kwa Mungu anakupa kitu cha tofauti. Maisha eh? Asante. Sasa andiko linasema hivi, ukuu wa Mungu kwetu hauwezi kufahamika. Kiti cha enzi cha Bwana kiko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Zaburi 11:4. Lakini kwa roho wake yupo kila nini?
Mahali.
Kwa roho wake yupo kila nini?
Mahali.
Kila mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu yupo kila mahali kwa njia ya roho wake. Hiyo ndio iko hivyo. Sign of the Time, Novemba 23 mwaka 1891. Era anasema hivi, roho wa kiungu ambayo mkombozi wa ulimwengu aliahidi kuituma ni uwepo na nguvu za nani?
Ya Mungu.
Hii imeisha tu hivyo. Ze watu kwamba baba na mwana walikuwa wawili, lakini karibu kufanana kabisa, wawili katika nafsi zao, lakini mmoja katika roho na moyo na nini na tabia. Kumbe Roho Mtakatifu alita umoja wa nani? Baba na nani?
Na mwana.
Kwa hivyo yani walikuwa kidogo yet little short of being identical.
Identical.
Sasa ukisoma kwa lugha hii fasaha, yani baba na mwana, si unasemaga baba na mwana ni mtu mmoja, ni sawa sawa eh? Kwa iko na kwa ita. Hii nukuu ya Revelation inavunja. Walikuwa ni kidogo, wana some point wanapishana. Ilikuwa ni kidogo point kidogo wawe identical. Sinafahamu maana identical ni nini?
Kabisa. Utambulisho.
Identical ni utambulisho.
Kufanana, kufanana.
Kufanana. Kwa hiyo walikuwa bado point kidogo wafanana, lakini hawafanani. Wanafanana lakini kuna mpishano. Ni kama baba yako na baba wewe na baba yako. Unaweza mkafanana sana lakini hamwezi kuwa identical. Wewe kweli? Unaweza kuwa identical na babako? Atakuua. Imesha, beti imesha. Ndio hizo mbili zimeshamaliza. Hata si nimeshamaliza. Haya imekata kabisa. Haya basi badilisha tuombe kabisa. Jamani kanisa mmenielewa? Hapa nakula dakika zangu zile 20 sababu hazina maana tena sasa hivi. Zile zibaki nachukua tu tano pale. Nitaongea chache. Kuna mtu ana swali hapo? Karibu.
Kuna nukuu hapa inatoka kwenye kitabu cha The Desire of Ages. Sijajua, sijahakiki kama ipo sahihi, lakini kuna mwalimu mmoja ambaye
Wewe some haraka haraka, acha mambo ya walimu wengine.
Sawa, anasema hivi katika Desire of Ages ukurasa wa 671 na ile paragraph ya pili anasema
Nilijua tu lazima ije. Soma eh.
Dhambi ingeweza kupingwa na kushinda tu kupitia wakala mkuu wa nafsi ya tatu ya uungu ambaye angekuja bila nguvu isiyopunguzwa bali katika utimilifu wa nguvu za kiungu. Ni Roho ndiye afanyaye kukamilika kwa kile kilichofanywa na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho kwamba moyo unafanywa kuwa safi kupitia kwa Roho, muumini anakuwa mshiriki wa asili ya uungu.
Tulia hapo. Jenga swali. Usikae lakini.
Swali langu ni kwamba mwalimu amefafanua vizuri ya kwamba nafsi ni baba, lakini pia nafsi nani ni mwana, nao sio umoja kama ambavyo inafafanuliwa katika fundisho la Utatu.
Ndio.
Roho Mtakatifu sio nafsi, bali ni roho wa Baba, lakini pia ni roho wa Mwana. Katika kitabu hichi tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu si nafsi ya tatu ya uungu, na kwa kadri ilivyofundisha tumeona kwamba Roho sio nafsi.
Asante. Sasa nafikiri kama mtu alikuwa amenisikiliza kwa makini angepata uelewa mzuri, si ndio? Ehe. Hapo neno limetumika nafsi ya tatu ya nini? Nafikiri nilikuwa nishaeleza. Roho yako inapokuwakilisha inakuwa ni nini? Sinabeba mawazo yako. Kama sipo hapo kwa roho, nipo kwa mwili, inakuwa kwa nini? Kwa roho. Kwa inabeba utu wako, lakini haifanyi kwa mtu mwingine. Sasa nenda hiyo hiyo Desire of Ages. Hapo kwa malizia mstari wa chini. Sikia vizuri hapo. Hiyo roho ni ya nani? Soma. Chini hapo hapo.
Ilikuwa ni nukuu, sina kitabu kamili.
Sasa ndio maana ukisoma kwa nukuu mara nyingi inakuwa inaleta shida kubwa sana. Sasa nenda Desire of Ages pale chini, sema Kristo ametupa roho ya ndani yetu. Hiyo hiyo.
Kwa hiyo Ellen White alikuwa ni smart, ni ana roho wa Mungu anamuongoza. Tuko pamoja? Maana katika maandiko mengine ya Paulo unaweza ukasoma ukajua kama Yesu ndio huyo Mungu Baba. Anamaanisha hivyo. Kumbe wewe sababu umesoma kwa kichwa kichwa, ukisoma utamuelewa anachokimaanisha. Sasa pale anachokisema Kristo ametupa roho yake akimwakilisha. Kwa anapokuwa anamwakilisha anakuwa anabeba utu wa nani? Wa Kristo. Katika hizi nukuu tumesoma hapo kwa mfano. Nikuonyeshe hapa. Sikia hapa hii nukuu. And when he had said this, he ambaye ni Christ breathed on them and says unto them, receive your the Holy. Before the disciples could fulfill their official duty in connection with the church, Christ breathed his spirit upon. Alipuliza roho gani? Alipuliza Mungu mwingine? Hivi Mungu mwingine akapulizwa? Akapuliza spirit, his spirit is upon them. Kwa Kiswahili, alipokwisha kusema hayo, akawapulizia akawaambia, pokeeni Roho. Na kabla wanafunzi hawajatimiza majukumu yao rasmi kuhusiana na kanisa, Kristo aliwapulizia Roho wake juu yao, akawapulizia. Sasa kama ni mtu mwingine anapulizwa. Ndio maana ukisoma katika nukuu vizuri na Biblia ukafanya comparison utaelewa maana yake. Sasa katika somo linalokuja hizo nukuu zote tatu nitazifunika hapa. Tuko pamoja? Kwa hiyo jiandae shule inayokuja. Sasa nukuu nyingine ambayo ni the best ambayo tutamalizia hapo inasema hivi. Naomba nisome kwa Kiswahili tu hapa. Hii nukuu waga napenda kuweka kwa Kiingereza na Kiswahili ili watu waelewe. Ujue kwamba Kristo anakujali akiwa amefungwa katika binadamu. Kristo, hii ni leta 119 Februari 18 mwaka 1895. Akiwa amefungwa katika binadamu, Kristo, unasikia vizuri eh? Kristo hakuweza kuwapo kila mahali binafsi. Kwa hiyo ilikuwa kwa faida yao kwamba awaache aende kwa Baba yake, atume Roho Mtakatifu awe mwakilishi wake duniani. Roho Mtakatifu ni mwenyewe akiwa ameondolewa ubinafsi wa binadamu na akiwa huru na uo, angejidhihirisha kuwa yupo kila mahali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kama aliyopo kila mahali. Umeelewa hapo kaka? Imekaa vizuri hiyo? Una swali hapo? Kwa maana Mungu, Roho ni Kristo mwenyewe kwa njia ya Roho wake, yaani roho yake mwenyewe akaja akajitanua na akasema kwamba nipo nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Kwa maana kama angekuwepo kama Roho Mtakatifu angekuwa ni Mungu mwingine. Tungekuwa tuna Kristo au tuna Mungu mwingine? Kwa hiyo tunakuwa na Kristo kwa njia gani? Sasa hii tunaiunga vipi? Hebu nisomee Shayo andiko hili la Wakolosai, no, Waefeso 4 mstari wa 13. Maliza hapo.
Waefeso 4:13 anasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
Inasemaje? Ni waraka kwanza wa Yohana 4:13. Nasemaje?
Anasema, Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake
Nasemaje? Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho Kwa hiyo Kristo ametushirikisha Roho wake.
wake.
Na hii inasema katika Review and Herald, Novemba 19 mwaka 1908, Christ has given his spirit as a divine power. We need Ellen G. White. Sasa usimsome Ellen White kwa nukuu moja. Kristo ametoa roho wake kama nguvu ya nini? Ya kiungu. Kwa hiyo ni roho wa Kristo yuko ndani yetu ambaye ni roho wa mwana, ni nguvu ya kiungu. Kwa hiyo unapokuwa na ndio maana anasema kwamba nafsi ya tatu ya nini? Si ya Mungu bali ya nini? Ya uungu. Tofautisha nafsi ya tatu ya Mungu na nini?
Na uungu.
Uungu. Uungu ni asili. Kulingana na ile kitabu kile cha Warumi 1:20. Kwa uweza wake wa uungu. Kwa uungu si nafsi. Uungu ni asili, uwezo wa kimungu, tabia ya kimungu. Kwa Roho Mtakatifu analeta uwezo wa kimungu, asili ya uungu, nguvu za Mungu. Yaani kifupi, yeye ndio uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mimi acha niishie hapo kwa leo. Unasema na swali? Mkweli nimekusahau. Nisikie swali, nichukue swali la mwisho.
Sawa. Nimeenda tena.
Tena kwa haraka.
Sawa. Na nilikuwa nauliza kwenye Mwanzo 1:26.
26 hiyo. Nitasoma kwa Kiingereza. And God said, "Let us make a man in our image after our likeness." Nilikuwa nauliza kwamba je, mfanano ambao ulikuwa unaongelewa hapa ni wa tabia au ni wa I mean labda tabia utakatifu au ni wa sura pia na wa sura kama ilivyoandikwa hapa hivi.
Okay. Ya Mungu kwa mjibu tu wa Biblia, Mungu alituumba kwa mfano wake wa kitabia na mfano wake wa umbile. Sawa? Eh? Lakini tulipoteza hali ya tabia, ile sura yake, sura ilipoteza. Sasa si sura ya uso, sura ya tabia.
Likeness.
Sasa ukimwangalia Mungu mwenyewe katika Biblia utaona ni mzee wa nini? Wa siku. Na Musa pia anamuona mwana wa Mungu pia kwenye Kutoka ile 12, Hesabu 12 mstari wa 8 na ile Kutoka 33. Musa anamuomba amuone nani? Mungu. Mungu anamwambia huwezi kuona uso wangu nikafanyaje? Si ana uso tayari. Na akamwambia sasa uso wangu utauona, utaona nyuma yangu. Kwa wakati anaondoka Musa akaona nyuma na akikuwa akaona umbo la nini? La Mungu. Hebu nipe tu kwanza andiko, nisome tu ushauri kwa sababu swali zuri sana hilo. 12:8 7 tuangalie Mungu analo umbo. Na hilo umbo tutamuona nalo. Soma. Kwa hiyo utaona kitu fulani cha ajabu ajabu. Kwa hiyo wana utatu, Mungu wao ana nafsi tatu, ndio maana wanasema Mungu wao hataonekana. Mungu wao ana umbo kwa sababu washamsambaratisha. Soma.
Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona,
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana naye atafanyaje?
Ataliona.
Ataliona. Ndio hata ukisoma 1:26 Ezekieli, nisomee hapo, angalia kuna mmoja ameketi mfano wa mwanadamu. Soma vizuri.
Ezekieli 1:26 Anasema na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, Cha enzi, Kuonekana kwake kama yakuti samawi, Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu.
Inasemaje? Na juu ya anga Mfano wa kiti cha nini? Maliza. Kuonekana kwake kama yakuti samawi. Juu ya kiti cha enzi ameketi mtu mfano nani?
Wa mwanadamu.
Na Mungu ametuumba kwa mfano Kwa hiyo Ezekiel anamuona mtu aliyeketi anafanana na nini?
wake. Na mwanadamu,
Lakini amejaa ndimi za moto. Endelea na andiko.
Anasema mwanadamu ameketi, mwanadamu juu yake.
Ndio.
Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno viuno vyake na chini, na aliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto.
Pande zote, Na juu, mpaka Ndio.
Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote kama kuonekana kwa upinde wa mvua,
Kama kuonekana kwa upinde wa nini?
Wa mvua.
Yaani huyo mtu ana kiuno, simuona kimeandikwa hivyo? Kwanza kiuno chake moto unashuka unawaka, ni moto pande zote, wa ajabu. Utukufu wa ajabu, alafu amezungukwa na upinde wa nini? Sasa ukisoma Ufunuo 4 utamwona kuna mmoja ameketi misili ya jiwe la yaspi. Alafu upinde wa mvua ufanyaje?
Mzunguka.
Umezunguka. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa mfano wake. Haleluya. Na hiyo ndio moja ya msingi wa fundamental principle za Waadventista wa Sabato kwamba Mungu wao ana umbo. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ukisema Mungu ana umbo, unaingia kwenye umizimu, unaingia kwenye hiyo pantheism na matrinity kama hayo. Nimekujibu?
Nilikuwa nimeuliza hilo swali kwa sababu zamani huko tulipokuwa kwenye makanisa ya utatu kwa wanasemaga Mungu ni roho. Kwa hiyo maana yake Mungu ni roho. Hana Hewa hewa haonekani, ndio maana huwezi kumuona.
Ni hewa hewa. Basi hiyo ni hatari nyingine ambayo ipo hata wale kina Ellen G. White wakati ipo katika Methodist, nenda kaangalia Mungu wa Methodist ambaye anamwabudu Ellen White. Ana viungo wala ana u, lakini huyo huyo alipokuja akakataa hiyo imani, akasema Mungu wake anayemwabudu ana umbo la kuonekana. Na eli wenye moyo nini? Safi. Maana utamwona nani? Mungu. Na Ufunuo 22:5 watumwa wake wataona uso wake, naye atafuta machozi katika nyuso zao. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanatamani kuona Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunaambiwa heri wenye moyo nini?
Safi.
Ukiwa na moyo tu wa ovyo, fire. Mungu atusaidie. Tupige magoti tuombe.